Habari, kwa majina naitwa Agness Godfrey Lukasola, ni mratibu wa Dawati la Mazingira kutoka Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu Tanzania. Hii leo wadau wetu wakubwa sana Umoja wa Ulaya wanaadhimisha siku ya kumbukizi ya waathirika wa mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo ni tarehe 15 mwezi wa 7, na siku hii ilianza rasmi kuadhimishwa baada ya mafuriko 2021 yaliyotokea na kusababisha upotevu wa mali, lakini vile vile maisha ya watu, watu wengi walifariki, na hivyo wakaona ni vyema kuanzisha siku hii kama kukumbuka, lakini vile vile kuikumbusha dunia kwamba mabadiliko ya tabia ya nchi yapo na jamii zinaathirika na watu wanafariki, wanapoteza maisha, lakini vile vile maisha ya viumbe hai wengine yako hatarini kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Hivyo sisi kama THRDC na mtandao wa mazingira kutoka THRDC tuna ni moja kati ya kuwaunga mkono, vile vile kuwa support, kutokana na kwamba mabadiliko ya tabia ya nchi sio swala la Ulaya pekee wala sio swala la Marekani pekee wala sio swala la Afrika pekee, ni swala la dunia nzima, na kwa sababu wenyewe pia ni wadau wetu wakubwa, tunawaunga mkono kwa asilimia kubwa, tunaunga mkono na tunathamini walichoweza kukianzisha, na inaweza ikawa ni wito pia kwa nchi zingine na mabara mengine kuona umuhimu wa kukumbuka, kwa sababu watu wengi wanaathirika na mabadiliko ya tabia ya nchi. Na kwa Tanzania sisi pia tumekuwa waathirika wa mabadiliko ya tabia ya nchi, na watu wa Tanzania wenzetu wamepotea, wamefariki kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, wengine wamepoteza makazi kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Wote tutakumbuka tukio lililotokea Hanang' Babati kule mkoa wa Manyara, ambapo udongo wa utope ile lilivamia liliathiri makazi ya watu, lakini vile vile wanyama walikufa, mimea iliharibika, mashamba, watoto hawakwenda shule, watu waliokufa pia, umeona. Kwa hiyo mabadiliko ya tabia ya nchi ni kweli na yanatokea na kuna waathirika walioathirika. Hata kama anaweza asiwe ndugu yako, anaweza akawa ni rafiki yako, anaweza akawa ni jirani yako, anaweza akawa ni Mtanzania mwingine yeyote ambaye anaathirika na mabadiliko haya ya tabia ya nchi. Wengine wanapoteza ndugu zao, wanapoteza watoto wao, lakini vile vile mabadiliko ya tabia ya nchi yanaathiri mfumo mzima wa maisha wa Mtanzania. Kuna mafuriko yametokea sasa hivi, yametokea Morogoro, tunakumbuka zaidi ya watu 30 walifariki kutokana na mabadiliko na mafuriko hayo. Nyumba zaidi ya 1,100 ziliharibika kutokana na mafuriko hayo. Kwa hiyo tunaona kabisa hivi vyote ni madhara ya mabadiliko ya tabia ya nchi yanayotokea, yanasababisha kuongezeka kwa joto, nyuzi joto zinaongezeka, bahari inaongeza ni ongezeko la maji baharini, umeona, na upepo ambao unakuwa hautabiriki, muda mwingine unasababisha pia kutokea kwa athari zingine za kimazingira. Kwa hiyo mabadiliko ya tabia ya nchi ni asili na ni kweli, sio kitu ambacho ni cha kutungika wala sio hadithi ya kusadikika. Ni kitu cha kweli na kinaathiri sana mfumo wa maisha wa mwanadamu. Tunasababisha tunapoteza nguvu kazi ya taifa, tunapoteza uchumi unaharibika kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo sio kitu ambacho tunaweza tukakiona kama ni kitu cha mzaa. Mabadiliko ya tabia ya nchi ni kweli na ni halisi, yapo na yanatuathiri, yanaathiri maendeleo yetu, yanaathiri mfumo wetu wa maisha yote kwa ujumla. Kwa hiyo sisi kama Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu Tanzania tunawaunga mkono Umoja wa Ulaya, tunawaunga mkono na tunatamani kama hii ingekuwa ni wito kwa dunia nzima kujua kwamba haya mabadiliko ya tabia ya nchi ni kweli na tunahitaji nguvu ya pamoja katika kuhakikisha kwamba mabadiliko ya tabia ya nchi hapa yalipofikia hayaendelei mbele. Tunajaribu kuyazuia na kupunguza athari zinazotokana na mabadiliko ya tabia ya nchi.